Hello. Yeah. Kwanza kabisa namtukuza Mungu kwa ajili ya kakaangu Chipua, kwa ajili pia ya Madam nani jina? Madam Fatma, sawa eh? Lakini pia namtukuza Mungu kwa ajili ya ninyi wote kwa sababu pia mmekuwa sehemu ya familia hii na hatujapata changamoto kubwa ambazo zimeweza kutufanya kwamba tusitishe nini darasa. Si ni kweli? Hivyo basi siku ya leo tutakuwa na mada nyingi nyingi, lakini kwa ufupi ufupi, na mwishoni tutafanya maonyesho ya kile ambacho mmeweza kuwa nacho. Nimshukuru sana pia kaka yangu Yusto Mwenda namba 5, yeye kutoka kule Chemchem Radio ameungana nasi asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kuona ya kwamba vijana tunafanya nini. Nafahamu ya kwamba Chemchem Radio wana kipindi kinaitwa Kona ya Vijana. Kona ya
Vijana.
Na sisi jamani, ndio vijana. Ndio maana pia wameweza kushiriki pamoja na sisi kuanzia sasa mpaka tutakapoishia. Shukrani za pili ziwaelekee wote ambao wamekuwa wakitoa mafunzo mundani, bila kumsahau meneja wa kituo Mr. Agustino. Jamani, makofi tafadhali kwa Agustino. Yes. Lakini tunaye kaka yetu mwingine anaitwa Azizi Alafa. Yeye pia tumpatie makofi hata kama tuko naye kwa sasa. Na mwisho kabisa tupatie salamu hizi za dhati kabisa kwa Sylvia Francis Sigula. Yeye ndiye ambaye atufadhili kwa kila kitu ambacho kinafanyika humu ndani. Kwa hiyo naomba nipate makofi ya nguvu kwa Madam Sylvia. Asanteni sana, nami langu jina ni Joseph Ngwale, mtakuwa na mimi kwa muda mfupi mpaka tutakapoelekea tamati kwa siku ya leo. Miaka michache iliyopita nilisoma kitabu kimoja maarufu kabisa ambacho kimeandikwa na mwanadada. Akawa anaelezea vile ambavyo makuzi yake alipoanza kukua tangu akiwa bado mdogo mpaka alipokuja kuwa mtu mzima. Katika safari ya makuzi huwa kuna mambo mengi sana. Tunafahamu hilo eh? Yes, kila mmoja huwa anakuwa na up and down katika maisha yake. Mtu mmoja akamuuliza swali, waandishi wa habari hao wakamuuliza hivi, inakuwaje pamoja na kupitia magumu ulionayo, kutoswa na familia, kutengwa na ndugu zako, lakini bado umeweza kufanikiwa katika maisha yako? Imekuwaje? Inaweza kawa ni swali langu mimi, lakini pia swali lako wewe. Inakuwaje pamoja na mateso unayopitia katika umri wako, magumu unayoyapata, inakuwaje bado unaendelea kusurvive? Huyu aliulizwa inakuwaje anaendelea kufanikiwa, si ndivyo eh? Majibu ya dada huyu alisema hivi, nilibadili maumivu yangu kuwa hekima ya maisha yangu. Alibadili maumivu yake yakaenda kuwa hekima kwenye maisha yake, hatimaye akaweza kutumia yale maumivu yakamfanya aweze kufikia nini jamani, malengo yake, si ndivyo eh? Kwa katika maisha haya nawakumbusha ya kwamba unaweza kuwa unapitia magumu fulani, magumu hayo yasikufanye ukarudi nyuma, magumu hayo yakufanye uweze kupiga hatua ili uweze kuwa mtu bora, ili uweze kufikia sehemu fulani, si ndivyo jamani? Siku ya leo tuko hapa, tumekuja ku unlock the potential kwa ajili ya kuweza kuona vijana wanafanya nini. Sawa eh? Tafiti zinaonyesha kwamba kati ya wanawake 10, kati ya wanawake wangapi?
10.
Wanawake 8 hufa au huondoka duniani wakiwa bado hawajatimiza ndoto zao. Mabinti wa Sigula mnanisikia vizuri?
Ndio.
Vijana wa Sigula mnanisikia vizuri?
Ndio.
Inaonyesha ya kwamba wako watu kati ya watu 10 niliowatamka, watu 8 wanakufa ikiwa hawajatimiza nini?
Malengo.
Wote mna malengo?
Ndio.
Wangapi mna malengo? Mna malengo?
Ndio.
Hebu nyosheni vizuri wenye malengo, nione mikono yenu. Wenye malengo tuonekane. Wote nyinyi mna malengo? Kweli? Yes. Sasa nasema hivi, moja ya sababu inayopelekea watu wengi kufa ikiwa bado hawajatimiza malengo yao, ya kwanza inaitwa emotional pain, maumivu ya kihisia. Mwambie mwenzio maumivu ya kihisia.
Maumivu ya kihisia.
Inaweza ikawa unapata maumivu kutoka nyumbani kwa mzazi, inaweza ikawa ni jamii inayokuzunguka na kupatia maumivu, inaweza ikawa ni jamii ambayo unakutana nayo na kupatia maumivu, au labda ukienda sehemu fulani haupati anguko la moyo wako, ambako yani tunasema kwamba hapo wewe unahisi kwamba umefanikiwa, unajihisi kwamba kama unatengwa tengwa, Unakuwa na maumivu ya nini jamani? Ya kihisia, si ndivyo eh? Lakini pia kuna kitu katika maisha kinaitwa grief. Grief mnakifahamu? Grief inatokana na kupoteza watu ambao unawapenda, watu ambao unaweza kama umempoteza baba, ukampoteza mama, ukampoteza mwanao, ukampoteza mume au mke, ukampoteza mtu wa jirani kwako. Pamoja pia na Sigula, pia kuna wananchi ambao wanatusikia. Nafahamu ya kwamba wako watu ambao watakuwa wanatusikia. Kwa hiyo kupoteza kwako wale watu, unaweza ukaacha maumivu kwenye moyo wako, ukaendelea kuwa na ile grief kwa muda mrefu, ukashindwa kufanya kitu fulani. Kila unapotoka nje, unapokumbuka mtu fulani umempoteza, unashindwa kupiga hatua ya mafanikio. Maumivu hayo yote tunasema ni emotional pain. Sawa. Kwa hiyo tumejifunza kwa yule mama kule nyuma kwamba pamoja na maumivu alikuwa nayo, lakini aliweza kupiga nini? Hatua. Lakini jambo nyingine anasema ni guilt. Guilt ni maumivu ya kufanya vitu ambavyo unatamani kuvifanya, lakini ukikumbuka rekodi yake unarudi nyuma. Yaani unaweza ukatamani dunia ianze kuumbwa upya. Halo? Yaani unatamani dunia ianze kuumbwa upya. Yaani umekutana na vitu ambavyo vimekubana, ukikumbuka yale mambo uliyoyaishi huko nyuma, hutamani leo hii kuweza kuiona CD yako. Mwambie rafiki yako, CD yako itengeneze iwe njema sana. CD yako iwe njema ili siku moja ukiulizwa uweze kufurahia kwamba pamoja na yote CD yangu mimi ni njema sana. Usijihisi vibaya, usijihisi uko peke yako. Sawa eh? Lakini kingine pia ni rejection. Maumivu ya kukataliwa. Yaani umekataliwa na watu, umekataliwa na ndugu, iweze kawa ni shule, iweze kawa ni kazini, watu fulani ukitaka kufanya fulani wanakukataa. Ukitoa mapendekezo yako watu hawayachukui na kuyafanyia kazi. Wanaona kama mapendekezo yako hayana nini? Thamani. Watu wa namna hiyo katika maisha yetu huwa wanakuwa na emotional pain, inapelekea waweze kujisikia vibaya maradufu. Usikubali kumtengenezea mtu ajali katika safari yake. Wewe binti, wewe kaka, wewe unayenisikiliza, usikubali kuwa sababu ya kutengeneza emotional pain kwa mtu akashindwa kufikia malengo yake kwa sababu yako. Jambo jingine la nne tunasema fail. Mtu kufeli. Kufanyaje jamani? Uweze kama umefeli darasa la 7, uweze kama umefeli form 4, uweze kama umefeli kitu fulani. Kufeli katika maisha au kufeli katika taasisi fulani hakumaanishi kwamba umefeli katika dunia hii ya kujiendeleza. Ndipo unapompata binti mmoja kutokea huko Sumbawanga DC, anaitwa Sylvia Francis Sigula, akaja na wazo la kwake kwamba pamoja na yote, pamoja na maumivu ambayo wanapitia vijana katika mkoa wa Rukwa au wanawake katika mkoa wa Rukwa, iko haja ya kuweza kuanzisha kitu ambacho kitawafuta machozi. Hapo ndiko njozi ilipokuja ya Sigula Wezesha. Makofi tafadhali kwa yule madam. Yes. Hapo ndipo tunampata binti shujaa Sylvia, akaona ya kwamba iko haja ya kuweza kutengeneza kitu ambacho kitawafanya mwenye elimu, asiye na elimu, mwenye fedha, asiye na fedha, mwenye dini, asiye na dini, kuwakutanisha pamoja na kuweza kuwapatia kitu ambacho kitaacha alama katika maisha yao. Siku ya leo tunaviona vyariani, si ni kweli? Mnajifunza hapa takriban sasa kama ni mwezi wa 6 au sio wa 4, si ndivyo? Mniambie ukweli, mshakulipia kosti yote humu ndani?
Hapana.
Mmekulipia?
Hapana.
Yes. Haya mambo yote ambayo yanafanyika hivi, aliamua kuacha alama, ukapata ujuzi ambao utaweza kukusaidia wewe katika maisha yako. Ujuzi huu ukiolewa binti, unakwenda nao kwa mume wako, si ni kweli? Utabaki kwa Sigula.
Hapana.
Kijana, ujuzi huu ukitoka hapo ukienda kuoa utaenda nao kwenye familia yako, si ni kweli? Hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu anasema ya kwamba yeye hubariki kazi za mikono na wala si fedha. Hivyo basi, narudia mara mbili mbili. Unapoamka, unapoomba, omba sana Mungu akuondolee kiburi, omba sana Mungu akujalie unyenyekevu, Ili uweze kufikia ndoto zako kwa weledi. Usikubali kuona ya kwamba unajiinua, kuona ya kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Nimesema Mungu wetu huwa habariki fedha, Mungu wetu hubariki kazi za nini jamani? Tusiache kufanya kazi za mikono. Na hii taasisi asilimia 90 watu wote mnafanya kazi za mikono. Anayeshona anafanya kazi za nini jamani? Anayesuka anafanya kazi za nini jamani? Si ni kweli? Si ni kweli? Yes. Omba sana Mungu akuondolee kiburi cha kujiona wewe ni bora kuliko watu wengine. Ndiyo maana hata wote mlioko humu ndani hakuna siku ambayo mheshimiwa alimpigia mtu simu, njoo, au wewe ndugu yangu njoo. Na karibia wote humu wote sio ndugu zake. Si ni kweli? Lakini tumekuwa ndugu kwa sababu tumeweza kuja kuwa sehemu moja. Tumeweza kutimiza ndoto kwa pamoja. Nimefurahi kuona vile ambavyo pia watu mmekuja mkiwa mmependeza, mmenawiri vizuri. Inaonyesha ya kwamba Mungu wetu anaendelea kutukuzwa mahali hapa. Si ni kweli eh? Yes. Jambo lingine unaambiwa don't waste your pain. Sawa eh? Ni kweli una maumivu, lakini faidika na maumivu yako. Hello? Umewahi kukutana na binti ambaye alipewa ujauzito, alafu baada ya kupewa ujauzito akakataliwa na mwenye ujauzito? Umewahi kukutana na huyo binti akiwa na shilingi 1000 vile ambavyo anaipigia mahesabu? Hello? Umewahi kuwaza vile ambavyo huyo binti akutana na shilingi 10,000 anavyoipigia mahesabu? Shilingi 10,000 kwako unanisikiliza leo hii inaweza ikawa unaitumia kwa dakika 10 au nusu saa. Ila huyo binti ambaye amekataliwa na ule ujauzito akabaki nao, akikutana na shilingi 10,000 anaweza akaibajetia ikamfanya ya kwamba akaitumia vizuri hata katika wiki nzima. Ndio naambia kwamba maumivu ya kwako yasikucheleweshe, ya kufanya ya kwamba upate nguvu ya kuweza kuinuka tena na kwenda kufikia mahali fulani. Sawa eh? Leo ninapozungumza hapa inaweza ikawepo labda wako watu ambao wana maumivu ndani yao. Lakini pia usikubali maumivu hayo yakupite hivi hivi. Ikiwa pale kwenu labda mnasema labda nyinyi ni maskini, mnasema labda hamwezi kufanikiwa, mnasema labda nyie sio watu ambao dunia inawahitaji au labda jamii inawahitaji. Kumbuka ya kwamba tunayakataa maneno hayo, na wewe usikubali kuambiwa maneno mabaya. Jitamkie maneno nini? Mema. Jitamkie maneno mazuri. Jiambie ya kwamba wewe utafanikiwa. Jiambie ya kwamba wewe ni mshindi. Iko siku Mungu atafanya jambo katika maisha yako, nalo litaacha alama katika ujana wako. Halo?
Halo.
Maandiko yanasema mambo mawili nalikuomba, naam usininyime matatu katika haya Bwana. Tarudia. Mambo mawili naam usininyime matatu katika ujana wangu. Hapo anaonyesha sala mambo yako matatu ambayo unataka Bwana akupatie. Uwe ni Islamic, uwe ni Christianity, watu wote sisi kwa Mungu ni sawa. Watu wa Kikristo pia wanasali sala ya toba na sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako si ndivyo eh? Si ndivyo eh? Yes. Lakini pia hao watu wengine wanasema ya labi ja'alna anta ilahilna tanzilu hildu kullu sinna bika almat kayala. Watu wote sisi ni wa Mungu. Si ni kweli eh? Zote hizi ni sala ambazo zinatumika kwa uzuri. Kwa katika ujana wetu pia nawaambia kwamba usikubali mtu akupunguzie mwendo kwa namna yoyote ile. Sawa eh? Jambo nyingine, maumivu yanaweza yakakufanya wewe ukawa imara maradufu, ukaimarika maradufu, ukafikia lengo lako. Sasa hapa ndo ambako nataka niwaelezeni vizuri kabisa, ndugu zangu, kwamba tumewahi kuona watu wakilia. Umewahi kumwona mtu ambaye amelala pembeni ya kitanda cha mgonjwa? Umewahi kuona vile ambavyo anamlilia Mungu wake? Umewahi kuona? Umewahi kuona? Umewahi kuona vile ambavyo anamuita Mungu kwa kabila lake au kwa lugha yake, na vile ambavyo anatamani mgonjwa wake aweze kufanya jamani kupona? Tunafahamu ya kwamba katika maisha wako watu ambao walikwenda hospitalini wakatoka salama, si ni kweli?
Lakini pia wako watu ambao kwenye kile kile kitanda ambacho ulilala ukatoka salama, mwingine alilala hakuweza kurudi kwake. Una kipi cha kuweza kumwambia Mungu katika ujana wako kwamba Mungu nashukuru, Mungu umenifikisha hapa, Mungu nifanye kuwa mwema, nisiwe mtu wa hovyo katika jamii yangu. Umshukuru Mungu kila uchao dadangu. Umshukuru Mungu kila uchao kaka yangu. Ipo siku utafuta nafasi ya kuweza kuongea na Mungu ukaikosa. Ujana wako uwe faida kwa familia yako. Sijui umenielewa? Wangapi wananielewa? Punga hivi mkono nione kama unanielewa. Naelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Jambo jingine katika maisha ambayo tunaishi sisi kila siku, tujifunze kuwahudumia wengine. Tujifunze kuwahudumia
Wengine.
Na huu wote ni mwanzo kuelekea jambo letu siku ya leo. Halo? Nafahamu ya kwamba kila mmoja anatamani kuweza kusikia mada ya leo kwa uzuri kabisa. Na mimi nakuhakikishia kwamba mada ya leo ni pambe, ni nzuri. Tulisema ya kwamba inaitwa Youth Explore. Si ndivyo eh? Si ndivyo eh? Yes. Tunasema Youth Empowerment for a Sustainable Future. Yaani wewe future yako inabidi nini? Sustainable. Ili uweze kuwa hivyo kuna vitu lazima tuvifikie. Nitavisema hapo baadaye. Sawa eh? Lakini kwa sasa nimeanza kwa mwanzo mzuri, tumepeana maneno mazuri ya kuweza kurejeshana taratibu katika ujana wetu. Kwa ujana wako ukawe faida kwa jamii yako. Vijana mmenielewa?
Ndio.
Vijana wi? Vijana wi?
Wa.
Tunakwenda katika sehemu yetu ya pili, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu katika siku hii ya leo. Nimetamani kuona ya kwamba walau hata kwa dakika moja tu, hebu fika kule kwenu. Yaani si tuko hapa eh? Kwa dakika hizi ambazo unisikiliza, hebu fika kule kwenu. Mtafute baba yako kama yupo, mtafute mlezi wako kama yupo, au mama yako, au ndugu wako ambao wako pale nyumbani. Hebu ona ile imani ambayo imeweka kwa wewe ambao uko mahali hapa. Wana imani na wewe kwa namna gani? Ni bado si ni wadogo. Natamani kukua. Walau pia tufike hata zaidi ya kuwa tuwe hata zaidi ya kama ya Chipua kina Yusto, yaani tuwe zaidi yao. Si ndivyo? Natamani kuweza kuja kukua tuwe zaidi hata ya Silvia. Na yeye yuko tayari sisi kuweza kutu incubate, kutuatamia ili tuweze kukua zaidi hata ya yeye jinsi ya alivyo. Mungu wetu anasema ya kwamba ukiwabariki wengine, yeye pia anabariki mara mbili yako. Kwa hiyo wewe hapo binti, wewe hapo kaka unanisikia. Ukimbariki mtu leo hii mara hiyo moja, ukamwambia ndugu yangu barikiwa, umefanya jambo jema sana. Mungu anakubariki mara ngapi? Waga mnasali?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Basi mimi pia nawaambia hivi, asubuhi ya leo Mungu wetu azikumbuke sala zenu. Mungu azikumbuke sala Ikiwa kuna namna utaweza kupiga goti, utaweza kulia mbele ya Mungu wako kama jambo lako, Mungu azikumbuke sala zako.
zetu.
Kumbuka ya kwamba Mungu wetu huwa hadhihakiwi. Si ni kweli eh?
Ni kweli.
Mungu wetu huwa hadhihakiwi. Wale Islamic, wale Christianity wote wanamtukuza Mungu mmoja. Unapopata wasaa kuweza kuomba, omba, ombea familia yako, ombea pia wajibu wako, ombea pia maisha yako. Tamani kuja kuwa mtu fulani ambaye ni bora zaidi katika maisha haya sasa, ili kesho na kesho kutwa tuseme ya kwamba yupo kijana katika ile familia ya Sigula Wezesha Foundation ni bora katika jamii yetu na amebadilika kwa sababu tunaona pia manufaa ya kwake. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Naam. Kwa kusema hivyo nasema ya kwamba nimefurahi kuwa pamoja na ninyi asubuhi ya leo na niko tayari sasa kuelekea kwenye mada zetu ambazo zimetuleta mahali hapa. Halo?
Halo.
Sigula Wezesha Foundation.
Maneno kidogo acha kazi iongee.
Thank you. Na huo ndio mwanzo, nikukaribishe Mr. Chipua. Mimi nimefanya intro kwa hivyo baada ya hapo kama baada ya dakika 5 nitarudi tena kuendelea na mada ambayo imetuleta mahali hapa. Asanteni sana kunisikiliza, niko tayari kubaki na ninyi, wala msijisikie vibaya. Tutasimama kujinyosha kidogo na kufanya mambo mawili matatu. Mara tu baada ya hapo tunaendelea na mada zetu. Asanteni.